Shein ameyasema hayo wakati alipofungua ukumbi mpya wa kisasa wa mikutano unaomilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Micheweni, hafla iliyokwenda sambamba na kuzungumza na viongozi na wanachama wa CCM, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake kisiwani Pemba.
Hadhi ya ukumbi huu si haba, alhamdulillah, nzuri, unapendeza. Kwa ukumbi huu mzuri sana. Naipongeza halmashauri ya wilaya ya Micheweni kwa kazi nzuri walioifanya kujenga ukumbi huu. Utamsaidia kila mmoja wetu. Mikutano itafanyika hapa kwa utaratibu na mipango mizuri. Lakini nasema utatusaidia sana ukumbi huu, hasa kwa mikutano yetu mbalimbali. Sisi CCM tukifanya mikutano yetu skuli, tukifika tunakimbilia skuli. Nadhani sasa watapata afueni kidogo kwa ukumbi huu. Hatutoa kera tena Wizara ya Elimu.
Dr. Shein ameupongeza uongozi wa halmashauri hiyo kwa kujenga ukumbi mzuri na wa kisasa na kuwataka watendaji wake kuutunza ili uendelevu pamoja na kuutumia kwa njia zilizo bora na zitakazoweza kuwanufaisha. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein amesema kuwa Zanzibar itaendelea kutumia katiba na sheria katika matumizi ya ardhi na kubainisha kuwa ardhi itaendelea kuwa mali ya serikali na hakutakuwa na mtu mwenye mamlaka ya kuhodhi rasilimali hiyo.
Zanzibar inaendeshwa na katiba na sheria za ardhi. Hakuna mtu anaweza kuhodhi ardhi hapa Zanzibar. Ardhi si mali ya mtu yoyote. Ardhi ni mali ya serikali. Leo unatoka hapa unakwenda kwa mfano Mjananza au Njuguni kule, unajenga nyumba yako pale unakaa. Hapana mradi wowote pale kwa mfano. Uko wewe peke yako na nyumba yako. Lakini baada ya mwaka mmoja na nusu serikali inakuja na mradi pale, sema hapa nyumba yako tunapitisha barabara, tunakutaka uondoke. Serikali itaivunja nyumba ile, itakwambia gharama nyumba yako milioni 15, shika kajenge pale pengine.
Dr. Shein amesisitiza haja ya viongozi na wanachama wa CCM kuendelea kuwa wamoja.
Lazima muendelee kuwa wamoja. Umoja ndiyo ushindi wetu, na umoja ni ushindi. Msiachane kwa wamoja. Msitengeze mazingira ya kuhitilafiana, ya kuleta migogoro baina yenu, ya kushindana kwa nia ya kulaumiana. Lazima mshindane kwa nia ya kuleta maendeleo kwenye serikali yetu na kwenye chama chetu.
Mapema, Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Radhia Rashid, amesema ujenzi wa ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya wilaya Micheweni uliopo kwa Shame Mata Micheweni umegharimu zaidi ya shilingi milioni 441.9 hadi kukamilika kwake.
Mradi huu wa ujenzi wa ukumbi wa mikutano ulianzishwa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2013 kwa lengo la kuandalia wananchi wa wilaya ya Micheweni na mkoa wa Kaskazini Pemba kwa ujumla mazingira mazuri ya kufanyia mikutano ya kijamii, kiuchumi na hafla mbalimbali, maadhimisho na sherehe za kiserikali. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa ujenzi wa ukumbi wa mikutano halmashauri ya wilaya ya Micheweni hadi kukamilika kwake umegharimu jumla ya shilingi milioni 441,942,300.
Aidha, amesema kuwepo kwa ukumbi huo ni ukombozi kwa taasisi za umma na binafsi, ambapo utaweza kutumika katika shughuli za makongamano, mikutano na shughuli mbalimbali za kijamii. Katika ziara hiyo, Rais Dr. Shein pia amekagua maeneo ya Selem Finya na Shumba Vyamboni yaliyotengwa maalum kwa ajili ya kuchimba mchanga kwa shughuli mbalimbali za serikali na wananchi kisiwani Pemba. Nikiripoti kutoka wilaya ya Micheweni, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.